Imeenda kwenye kasino nambari 1 mtandaoni. Pata mizunguko au spini 100 bure kwa usajili wa mara ya kwanza kupitia pmbet.co.tz.
Unachokiona hapo, mshabiki wa Simba anaambiwa achomekee. Umechomekea?
Nakubali kuchomekea. Nzengeli namuelewa, namkubali Nzengeli mwanangu.
Unamkubali sana?
Nachomekea hapa.
Chomekea tukuone, chomekea tukuone.
Nachomekea kama mnaona Nzengeli namkubali, Yao Kouassi namkubali. Mimi mwana Simba nimekuja, mimi mzalendo namba moja. Hii timu ya nyumbani. Hii timu ya nyumbani leo ni Tanzania.
Mwenzako kamechomekea, wewe hujachomekea.
Nachomekea ndio.
Kitu gani kimekuvuta huku leo?
Nimevutiwa Yanga wanafanya vizuri, nimekuja kwa support tuingie kimakundi na sisi.
Wewe unatokea wapi?
Natokea Shinyanga.
Shinyanga.
Ndio.
Kwa nini hujaenda Ndola Zambia?
Nini?
Kwa nini hujaenda Zambia? Hujaenda Zambia?
Kwenda Zambia nawatakia kila la heri, lakini huku nimeleta support. Tuwatakie kila la heri na ndugu zetu kule Simba.
Tunaona Yanga leo wakibuka na ushindi.
Ya, ushindi upo, tuna uhakika, tuna matumaini na wachezaji wetu. Mungu atusaidie tuingie kimakundi.
Wewe Simba Yanga?
Simba, mimi mwana Simba. Kwamba
Mwananchi anakuambia.
Mimi mwananchi? Hapana, na msapoti mwananchi, nimekuja kuisapoti nchi yetu, tunawakilisha Tanzania, lakini mimi ni mwana Simba kabisa. Nawatakia kila laheri Simba.
Bwana, umesema wewe unamkubali sana Max.
Kimsingi mimi nakubali timu nzima ya Yanga kuanzia uongozi nakubali, kocha namuelewa sana. Wachezaji wa Yanga na wakubali wote, kwa ufupi wote. Mimi nimekuja hapa kwa kusupport Yanga. Mimi nimekuja kama Mtanzania kusupport timu ya Tanzania. Kwa hiyo mimi ni mzalendo.
Umetokea wapi?
Nimetokea mkoa wa Shinyanga, lakini tumeungana tawi la Mwanza.
Kwa nini hujaenda Zambia kwenye timu yako inacheza?
Mimi sienda Zambia kutokana na masuala ya kiuchumi, nauli ilikuwa ni kubwa. Kutoka Shinyanga kwenda mpaka Zambia sio chini ya 250,000. Lakini hapa Rwanda Kigali ni karibu. Kwa kutoka Mwanza mpaka hapa shilingi 50,000 tu kwenda kurudi. Kwa hiyo naona nitumie fursa hii kuja hapa kwa support ndugu zangu. Lakini sio kwa support tu, bali kuna hata mapenzi binafsi, lakini mwisho wa siku hata faida binafsi, kwa sababu hapa nimekuja kuongeza miaka ya kuishi.
Mapenzi binafsi, una mapenzi na Yanga?
Mimi nina mapenzi na timu inayocheza vizuri.
Yanga inacheza vizuri.
Yanga inacheza vizuri. Tuache unafiki, sisi ni wana Simba. Lakini Simba inatuangusha.
Tumsikie jamani. Tumsikie. Tumsikie. Ana mengi ya kusema huyu.
Yes. Yeah. Kama utaruhusu mwandishi wa habari,
Umesema Yanga inacheza vizuri, hebu endelea hapo.
Yanga inacheza vizuri. Unajua, ngoja niwaambie kitu kimoja, si mashabiki tunachokitaka ni burudani. Ni burudani, watu wanalipa viingilio kwenda kucheka, kufanyaje. Sisi tunalipa hela kuja kuongeza miaka umri wa kuishi, kuja kutafuta furaha. Kwa mwisho wa siku
Simba yako haikupi furaha.
Simba hainipi furaha, na sio mimi peke yangu, mashabiki wote.
Yanga inakupa furaha.
Yanga inanipa furaha. Mpira unachezwa, biliani tunaila, tunaridhika. Mimi labda nitume ujumbe kwa Simba, kwa viongozi wa Simba. Simba kwanza kabisa, mpeni kazi Mgunda. Sisi tumekosa furaha, shida sio ushindi. Mpira
Robertinho aondoke.
Mpira una matokeo.
Robertinho Aondoke.
Robertinho aondoke. Kwa nini?
Anatuharibia mpira.
Robertinho
Anatuharibia mpira. Wachezaji tunao wazuri, lakini mpira wa Robertinho hatuuelewi. Mpira wa Robertinho hatuuelewi, anaharibia mpira wetu.
Kwa shida ni Robertinho.
Nahisi kocha.
Robertinho aondoke kwa sababu moja.
Sikia niwaambieni. Mpira una matokeo matatu. Mpira una matokeo matatu. Kushinda, kufungwa na kudraw, hayo ni matokeo ya uwanjani. Lakini tunachotaka sisi ni burudani kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Kwa mwisho wa siku Robertinho aondoke kwa sababu moja. Sasa Simba ina wachezaji wazuri wenye vipaji, lakini Simba hawataweza mfumo wa Robertinho kwa sababu huwezi kuniambia ati Miquissone au Chama wataweza mfumo wa pasi ndefu. Mfumo
Yanga pale nani anakufurahisha mchezaji?
Nikisema Yanga ananifurahisha, nitasema na Yanga ambaye hanifurahishi. Kiujumla timu yote ya Yanga inanifurahisha kwa asilimia 95. Ngoja niwaambie. Mimi naanza na mwanangu kabisa waliyemkuta. Nani alifungaga? Zawadi Mauya, na namuelewa sana mimi.
Mwingine?
Yao Yao Kouassi. Jeshi namuelewa mno. Nzengeli, Zizu. Zizu sijui Zizu.
Wewe mchezaji gani wa Yanga unayemkubali sana?
Nzengeli, Maxi Nzengeli. Na Yao Yao Kouassi namkubali.
Simba pale usajili gani wala hujauelewa Simba?
Wachezaji ni wazuri. Kinachowaharibu Simba, Simba wanataka pasi fupi, wacheze biriani wafunge. Lakini ukimwambia Chama na Miquissone wacheze pasi ndefu, hawatakuelewa bro.
Robertinho anacheza pasi ndefu.
Pasi ndefu hawaziwezi Simba. Huwezi kumuingiza Chama akacheza pasi ndefu akakuelewa pale.
Ni wa timu ndogo. Kama Simba anajilinda ila ashambulie kwa kushtukiza. Na KMC ifanye nini? KMC ifanyeje?
Wewe unaonaje Yanga leo hapa? Yanga unaonaje?
Kwamba
Yanga leo hapa. Mashabiki wa Yanga wakizidi kumiminika kwenye dimba la King Pele kuja kuipa nguvu timu yao. Hao ni wananchi wameamua. Haya, tumalize. Unaonaje Yanga leo hapa?
Yanga leo hapa, sisi Yanga hapa, mimi nimekuja kama Mtanzania, kwa hiyo sasa hivi nazungumza kama Yanga sasa. Yanga sasa hivi hatukuja kushindana. Hii sio timu ya size yetu. Nachokijua hapa tumekuja kuchukua point. Cha msingi ninavyowasihi Yanga wafuate maelekezo, mechi waimalizie hapa. Mimi natabiri goli 3 mpaka 7.
Yanga anashinda saba. Wewe unatabiri goli ngapi?
Goli 5. Goli 5 zipo. Mechi inaisha hapa hapa.
Yanga anashinda 5.
5. 5 zipo.
Ngoja tuone baadaye.
Tutaona.
Tuimbe kidogo.
Imbe.
Pata cashback hadi asilimia 10 kwenye kasino kubwa ya mtandaoni Tanzania.